Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Amen.
Haleluya. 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 Amen, amen, amen. Ni jioni nyingine njema tena ya baraka, jioni ya kupendeza. Bwana ametujalia uzima tena. Bwana ametupa afya tena. Tuko katika viwanja hivi. Amen. Sasa kama ulivyokuwa unasikia waimbaji, mwazime masikio yako Mungu tena. Umsikie anasema nini juu ya maisha yako. Jioni ya leo Bwana anaenda kusema na kila mmoja kadri alivyokusudia. Majina yangu waliokuwa hawapo nilijitambulisha jana. Ninaitwa Mwinjilisti Sophie Mary Wile Matingisa. Sema amen. Tumetoka Dar es Salaam, hatujaleta mkutano wa siasa, hatujaleta jambo lolote. Tumembeba Yesu, tumemleta masikioni mwako mtu wa Mngeta. Sema amen. Hilo ndo lililotuleta. Hatumjui mtu, mtu hatujui, lakini kupitia Yesu Kristo tuna ujasiri wa kusimama mbele yako na kukwambia Yesu ana haja na wewe. Sema amen. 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 Tuende tusikie neno la Mungu jioni ya leo. Mbarikiwe waimbaji wote wazuri. Tumebarikiwa na kuimba kwenu, tumefurahi na Bwana pia amebarikiwa. Sema amen. Tutaenda kusoma maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, kama na Biblia yako, kama na karatasi na kalamu, naweza ukaandika Matendo ya Mitume sura ya 3. Nitaenda kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza, halafu pale nitakapoishia. Niazime masikio yako. Biblia inasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akawaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakastajabu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa mshangao, wakastajabu mambo yale yaliyompata. Haleluya. Wakashangaa mambo yaliyompata mazuri, sio mabaya. Huyu mtu Biblia inaeleza, tunasoma kwa ufupi, tukueleze kwa ufupi. Tunaona kwamba huyu mtu alikuwa kiwete toka kuzaliwa. Alikuwa hatembei. Alikuwa anabebwa, anapelekwa.
Mlango wa hekalu uitwao Mzuri, alikuwa anaketishwa pale ili aombe sadaka. Watu wanaoingia mle wamevaa vizuri, wameshika mapochi yao, wameshika briefcase zao, alitazamia apewe sadaka. Na muda mwingi alifanya hivyo. Na ninafikiri Roho Mtakatifu, nilikuwa najaribu kutulia. Watu walikuwa wanagombania kwa sababu alikuwa akileta faida. Alikuwa akileta faida. Kwa hiyo mtu anapoenda kumtua asubuhi, jioni anatakiwa aende akamchukue, lakini akiangalia kuna pesa. Kwa hiyo watu walifurahi kumbeba, wala hawakuona shaka, wala hawakuchoka, maana alikuwa anawaletea faida wengine. Yeye alikuwa hajui sokoni, yeye alikuwa hajui madukani, yeye alikuwa hajui kijiji cha pili, yeye alikuwa kiwete toka kuzaliwa. Kwa hiyo alibebwa kwenye tenga. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo aliishia kuona pale kwenye mlango mzuri, mlango wa hekalu, mlango mzuri, aliishia pale nje. Watu wanakuja wanampa sadaka, mwenye kumpa 100, mwenye kumpa 50, mwenye kumpa ngapi. Ndugu zake wanabadilishana tu, wanaenda kumbeba, wanajua kuna bulungutu nyuma yake. Lakini ahimidiwe Yesu, ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi. Siku moja wakaingia Petro na Yohana kama kawaida yao ya kwenda kusali saa 9. Hata kesho umeambiwa mkutano utaanza saa 9. Wakaingia wakiwa wamevaa vizuri, kama mnavyowaona wanakuwa wamevaa vizuri. Unajua mtu mwingine anaweza akatudefine kwamba labda watu hawa wana shida. Sisi hatuna shida. Tuliingia madarasani tukasoma tukamaliza, na watu hawa unaowaona kila mtu ana kazi yake nzuri, lakini Yesu ametuita, anataka tukamtumikie. Sema amen. Watu hawa wakaingia. Yule kiwete kwa sababu alitazamia siku zote alikuwa akifanya hayo. Alivyowaona Petro na Yohana akaona hapa lazima sikosi chochote. Akawakazia macho wanapoingia. Petro na alivyokuwa anaingia akawaambia, tutazame kwanza sisi. Akajisikia vizuri. Taka nikwambie na mimi jioni ya leo nitazame mimi, nina kitu kwa ajili yako. Sema amen. Akawaambia tutazame sisi. Alivyowageukia na kuwatazama, Biblia inaniambia kwamba alivyowaona amempa kibali cha kuwatazama, akawakazia macho akitaraji kupata kitu. Lakini Petro na Yohana wakamwambia, hatuna fedha, hatuna dhahabu, hatuna chochote, lakini tunalo jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo tunakuambia jioni ya leo au mchana wa leo, simama uende. Haleluya! Hizo habari nilivyokuwa nasoma nikasema, yani huyu kiwete alipata neema. Wakamwambia hatuna hela sisi, hatuna Msimbazi, hatuna sijui shilingi ngapi mnazoziita, hatuna dola. Wakamwambia tulicho nacho leo itakuwa mwisho kukaa kwenye mlango mzuri. Wenzako wako ndani wanarukaruka, wewe uko nje unawafanyia watu wengine faida. Nakwambia inuka, simama. Akamshika mkono akamuinua, yule akainuka, akarukaruka, akaingia ndani ya hekalu, akamsifu Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Akaingia hekaluni, akashangaa, akaona kuna watu kumbe wanatembea, akaona kuna watu wanarukaruka, akaona kuna watu wana afya zao, lakini teso lilimtesa la uwete, alikuwa hana raha yoyote. Lakini wanaume wamembeba Yesu, wanapita mbele yake. Kama jioni ya leo tuko mbele yako, tunaye mwanaume mwenye majibu ya maswali yako. Jioni ya leo anataka kukutana na wewe. Jioni ya leo anataka Akushughulikie jioni ya leo, anataka kuinue. Kama ulikuwa umetaabika kwa jambo lolote, itoshe jioni ya leo. Mwanaume yuko kazini, anataka kulala na wewe.
Piga, piga, piga.
Mwanaume yuko kazini, anataka kuhudumie. Ndio maana tuko mbele yako kwenye viwanja hivi, tunamsema yeye aliye mwanzo na mwisho, asiyeweza kubadilika.
Ndio. Ndio.
Jioni ya leo anataka kukutana na wewe apate kukushughulikia. Haleluya!
Amina, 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 amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nampenda Yesu, nampenda Yesu.
Amen.
Yeye ni mwamba wa miamba.
Ndio.
Watu waliomkataa na yeye aliwakataa, waliyemkubali aliwakubali.
Ndio. Akawakubali.
Kwa hiyo na wewe jioni ya leo, yeye hana hasara.
Ndio.
Fungua moyo wako kwake ili ukutane naye, ili akushughulikie kama alivyomshughulikia yule kiwete. Jioni ya leo unayo nafasi ya kufunguliwa katika mateso yako, unayo nafasi ya kufunguliwa katika tabu zako, unayo nafasi ya kufunguliwa kwenye magonjwa yako.
Yes.
Jioni ya leo njoo, Bwana anakuhitaji. Haleluya,
Amen.
haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Najua watu wengi unapowaambia habari za Yesu wanasema sisi kule kwetu ni kuzuri, ameishia kukaa pazuri, lakini shida zimemzunguka. Ameishia kukaa mahali pazuri, lakini ni mchawi, wenzake wakilala yeye anakuwa macho. Ameishia kukaa mahali pazuri, lakini ni mzinzi mkubwa. Ameishia kukaa mahali pazuri, lakini ukienda gerezani ukauliza, wako wakina Mathayo, wako wakina Petro, wako wakina Yohana. Kwa hiyo pamoja na kukaa kwenye mlango mzuri, bado dhambi iliwatesa. Jioni ya leo natangaza, yuko Yesu anataka kukushughulikia, yuko Yesu anataka kubadilishe, yuko Yesu anataka kutetee, yuko Yesu asiyebadilika.
Piga.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Huyu Yesu ni mzuri. Nakwambia mimi aliniokoa. Aliniokoa. Nilikuwa mwenye fujo nyingi. Nilikuwa nafanya fujo za kutosha. Lakini nikakutana na mwanaume mmoja ambaye mwenye jina la herufi 4 tu aliweza kunibadilisha.
Amen.
Nilivyokuwa naenda kwenye nyumba za mashetani, nilivyokuwa naenda kwenye mabaa, akanigeuza, akanielekeza, nikaingia kwenye nyumba za ibada.
Hey!
Mpaka leo sijajuta, mpaka leo sijajuta. Bado namuona mwanaume anaendelea kutenda katika maisha yangu. Namuona mwanaume anaendelea kung'ang'anisha. Ninamuona mwanaume asiyebadilika. Wewe unaweza ukadharau, wewe unaweza ukalinga, wewe unaweza ukasema lolote, lakini kumbuka afya yako ni Bwana.
Kabisa.
Akikwambia uzimike jioni ya leo unazimika.
Kama mshumaa.
Unaweza ukalinga, lakini uhai wako umebebwa mikononi mwake.
Ndio.
Nguvu yako imebebwa mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo anaweza kafanya lolote wewe bila kujua. Kwa hiyo nilivyokuwa na tafakari, huyu mtu aliyekuwa anambeba kwenye tenga, nilimuona mtu mmoja alikuwa anabebwa kwenye tenga mkoa fulani, siwezi kuutaja, nikitaja wanaweza wakanihoji, lakini na taarifa zake nzuri. Alikuwa ameolewa, alikuwa ameoa, mke wake alikuwa anambeba kwenye tenga, anaenda kumtua mahali fulani, walikuwa na flame. Yeye alikuwa fundi viatu, anashona viatu. Mama yule alitaabika na mbeba mume wake. Wenye kusema walisema, wenye kumbeza walimbeza, lakini yeye aliheshimu Mungu ndo aliyempatia, akambeba kila wakati. Akimaliza kushona viatu jioni anajitwisha, anampeleka nyumbani. Siku moja hawa ndugu zetu watu weupe, naye kiatu chake kikakorofisha, akaingia pale, nafikiri Mungu alimpeleka, akaingia pale atengenezewe kiatu chake. Alivyofika akamwambia shida ni nini? Akamuona alivyokuwa kilema, hawezi kutembea. Akamwambia nipe adresi yake. Siku zile zilikuwa hamna simu. Nipe adresi yake. Akasafiri akaenda Ulaya, akakaa miezi Shusha gari ya maana, akamletea yule shushaina aliyokuwa anatengeneza viatu, ni kilema. Kwa hiyo tabu ya yule mama aliyekuwa anambeba kwenye tenga, yule mama kaenda kujifunza udereva. Baada ya kumbeba kichwani, alimtumbukiza kwenye gari, akampeleka ofisini.
Ndio.
Hizo ndio kazi za Yesu. Na huyo mwanamke alikuwa anamjua Yesu. Sema amen.
Amen.
Mwanamke kama hamjui Yesu ni shida. Ukiona una mke hamjui Yesu, wako waume wengi. Wako waume wengi. Akienda kilabuni atakutana na Juma, atamwita Bwana.
Hapo sasa.
Atakutana na mtu yoyote naye kamchumbia. Na wewe kama na mume hamjui Yesu ni shida, ni tatizo.
Naolewa wengi.
Ataenda kilabuni analewa huko, anarudi anasahau mlango aliyotokea, anaingia kwa jirani. Wengine wamefumaniwa bila kukusudia, kwa sababu ni adui anawapelekesha.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, iko neema ya kukutana na Bwana, iko neema ya kukutana na Yesu.
Ndio. Ipo neema.
Yesu yuko mahali hapa, anakuita kwamba yatosha.
Amen.
Watu wamesema walokole. Siku moja nilikuwa napita nikakutana na wababa fulani wanaitwa mahandsome. Mahandsome si wapo? Alizaliwa vizuri, matokeo yake anatembea mpaka bega moja juu lingine chini, amejiharibu, amekuwa kilema. Yeye anajiita handsome. Nikakutana nao wakanihoji, wakaniambia, Sofmeri, na wewe siku hizi unalia? Nikawaambia ninalia, hata mkitaka sasa hivi nianze kulia.
Ndio. Nalia.
Wakaniambia nenda, achana na sisi. Walifikiri labda nitasema hamna. Unajua watu wengine hata kwenye mkutano tu jioni ya leo wanaona aibu. Nakwambia Yesu akikuonea aibu umeisha.
Umeisha.
Nataka nikwambie utakuwa umeisha.
Umeisha.
Mimi nikawaambia ninalia, hata mkitaka nianzishe hapa naweza.
Nalia.
Nalia, sikuwa na wasiwasi. Lakini leo watu wanauliza kwamba pale usiende. Wengine wamekuja hapa wanakagua nani yuko pale, nani kahudhuria mkutano ule, nani yuko kwenye uwanja ule. Taka nikwambie Yesu yuko mahali hapa, anataka watu walioteseka, anataka watu waliokata tamaa, anataka watu waliovunjika moyo.
Ndio. Piga, piga.
Ndio maana tumemleta Yesu. Hatuna chochote sisi, hatuna fedha, hatuna dhahabu, hatuna cha kuahidi.
Ndio.
Tunalo jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo tunamtangaza Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa watu wote.
Hey! Ndio.
Piga kelele uende Mungu.
Oh yeah.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya.
Jesus.
Mimi nilivyookoka nilikuwa nakaa kwenye nyumba, tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya vijana wengi sana. Tulikuwa tunalewa, tulikuwa tunafikiri ndo tuko salama, kumbe hatukuwa salama. Nilivyookoka wakaniambia tunakupa siku mbili, ya tatu utatufata. Siku ya kwanza ikaisha, siku ya pili ikaisha.
Kaisha.
Wakaniambia tunakupa wiki moja, wiki moja ikaisha.
Imepita.
Ninaendelea kudunda na Yesu, ninaendelea kutembea na mwanaume yeye aliyonibadilisha.
Dunda mu Yesu. Dunda mu Yesu.
Wakaniambia tutakupa mwezi. Hapo wananinunulia bia, wananiambia kunywa ni tamu, kunywa bwana.
Unapita.
Nawaambia ninaye mwanaume asiyebadilika, yeye aliye mwanzo na mwisho, amenibadilisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaendelea kumpenda Yesu, nikaendelea kusonga mbele, nikaendelea kusonga mbele. Mwezi wa kwanza ukaisha, mwezi wa pili ukaisha, mwaka ukaisha, wakaamua kuniacha na Yesu wangu.
Maisha ukapita.
Haleluya!
Unadunda na Yesu.
Sasa ni ajabu, ni ajabu, wewe unawapatia faida watu wengine, wanakwambia usiende kuokoka, waliookoka masikini. Nani kakwambia waliookoka masikini? Nimekwambia tuna pesa, tuna elimu, tuna majumba, tuna magari.
Tunazo. Tuna dolari. Ehe.
Nani kakudanganya waliookoka masikini?
Hakuna.
Waliookoka sio masikini, wanaye aliye Nyuma tulikuwa tunafanya biashara pamoja, lakini nilivyompata Yesu mpaka leo ukiwaona ni wazee vikongwe wameisha. Sisi bado tunaserebuka ndani ya Yesu.
Amina.
Bado tunasonga mbele. Kwambia yule mtu alikuwa anajivuna, anakaa kwenye mlango mzuri. Watu wamejivunia majengo, watu wamejivunia makanisa. Mimi sijaleta dini, nimemleta Yesu.
Yes.
Dini zote ni sawa.
Amina.
Dini zote ni nzuri.
Amina.
Lakini nataka nikwambie, dini bila Yesu ni kujilisha upepo. Dini bila Yesu ni kujidanganya. Njoo kwa Yesu akubadilishe pamoja na dini yako. Kimbilia kwa Yesu aliye mwanaume wa wanaume.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana watu wanasema kwamba sasa wale walokole wamekuja, mimi nakwambia hawanibadilishi dini yangu. Sisi hatuna shida na dini yako. Hatuna shida. We abudu kwenye mti, abudu kwenye nini, nenda kaabudu, ila tuna shida na mateso unayeteswa na vinyamkela. Umejengewa vinyamkela, umelisi mikoba ya mababu, yatosha. Huo nao ni mlango mzuri, maana umeambiwa wazazi wako hawakuwa walokole na wewe usiwe mlokole. Nataka nikwambie usikubali. Jioni ya leo yuko mwanaume, yeye asiyebadilika, yeye aliye Mwokozi, yeye atakubadilishe, akuokoe, akuponye, uwe mzima katika jina la Yesu.
Asiyebadilika. Ndio. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku moja nilienda sehemu kwa wazazi wangu, wakaniambia kwamba watoto wako hawa bila kuwafunga dawa watakufa, lazima uwafunge dawa. Nakuta mtu Mungu kampa mtoto mzuri, amemlinda akiwa tumboni, akizaliwa na mfunga likitambaa leusi mkononi, mwingine anamfunga likitambaa leusi kiunoni.
Chafu alafu.
La nini? Wakaniambia watoto wako watakufa. Nikamwambia yuko mwanaume, yeye aliyeshinda mauti na kuzimu, yeye yu hai ndani ya watoto wangu. Nikawaambia watoto wangu wataishi mpaka leo, watoto wangu wako salama. Sema amen.
Amen. Ndio.
Mtu akilala mtoto, nikaenda sehemu moja, wanasema akilala ikifika jioni sijui saa ngapi muamshe. Nimwamshe mtoto analala usingizi. Ukizunguka nyumba ya watu, kila nyumba ina kibanda kwamba hicho kinyamkela sijui kinyanani sijui kinyanani. Uchawi. Jana nimetangaza wiki hii, naomba wachawi wakae vizuri. Kama hutaokoka kwako haiko salama.
Ndio.
Kama hutamkubali Yesu kwako mwaka unaokuja hauko salama.
Piga, piga.
Lazima salama yako ipatikane utakapompata Yesu.
Ndio.
Ninakwambia mchana kweupe kwamba njia nzuri sio kuwanga, njia nzuri sio kwenda kilabuni, njia nzuri sio kubaka watoto wa watu, njia nzuri ni kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio. Hey, ndio, ndio, ndio.
Hiyo ndio salama kwako.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sisi tuliokoka Bwana. Sisi tulivyookoka watu wakaona sisi hatuendi mbali. Watu wakatucheka sana. Watu wakasema hawataendelea. Wakatutazama ndugu zetu, tena sio watu baadhi, ndugu zetu. Wakatudharau. Wakasema tutakufa masikini, maana tumeenda kwenye dini ya kulia. Nikawaambia sisi hatulii, sisi sio wenda azimu, sisi tunawalilia ninyi mkubali Yesu aokoke.
Ndio. Ndio.
Wakatutazama, wakatuacha tumeokoka. Miaka 10 hatupati mjomba, hatupati baba mdogo, hatupati dada, wametuacha kisa kwa sababu tumebadili dini. Tukawaambia sisi hatujabadili dini, dini yetu ni nzuri, lakini tumempata Yesu aliye Bwana wa dini, ametubadilisha.
Ndio. Ndio.
Hatuwezi kuchangamana na walevi, hatuwezi kuchangamana na wezi, hatuwezi kuchangamana na waongo, hatuwezi kuchangamana na wanaoabudu sanamu. Tunaye mwanaume aliye hai, huyo tumemkubali.
Yes. Amen.
Wakakaa wanatutizamia, wakaona tunaendelea mwaka wa kwanza, Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wakaona miaka 8, wakaona miaka 7. Bwana kaanza kutunawilisha, Bwana kaanza kutubariki. Tulikuwa hatuna vitambi, tuna vitambi kama mnavyoona. Sema amen.
Amen.
Bwana katuinua, Bwana katubariki. Tukaanza kuona watu wanaanza kuja, wanasema hodi, mimi ni baba yako, baba yako ndo na mimi tuko binamu, yeye ni wa kiumeni, mimi ni wa kikeni. Wamerudi wenyewe.
Amina.
Kwa sababu kuna uchungu wa kutokupata pesa. Wale ndugu zake wa yule kiwete sio kwamba walifurahi, walikosa mradi. Maana walikuwa wanaenda kubeba hela baada ya ibada, walikuwa wanaenda kuchukua kitu kidogo, lakini walivyomkuta amefunguka, ameingia hekaluni, anaimba wewe ni Bwana, wewe ni... Unajua walishangaa kwa nini? Wamekosa mshiko,
Ndio.
wamekosa hela, hela haipo tena. Mtu aliyekuwa anambeba amejipa kibarua, anatembea, anarukaruka. Ndivyo kwa Yesu kulivyo. Usimwangalie baba atanionaje, usimwangalie mjomba atanionaje, usimwangalie nani atanionaje. Yaani wewe njoo kwa Yesu jioni ya leo, yuko akutembelee, yuko akuponye, yuko akubadilishe kama alivyonibadilisha mimi, na wewe akubadilishe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ondoa hofu wala mashaka. Tumekuja na huyu Yesu anayebariki, tena analinda, tena anaponya, tena anabariki. Siku moja tukiwa pale nyumbani pale Kimara, akaja mganga kutoka Sumbawanga, ameandika na tangazo lake kwamba wasioolewa wataolewa, wasiozaa watazaa, wasiotajirika watatajirika. Yeye mwenyewe ukiangalia shati lake limepauka, anatuambia tutatajirika.
Mwongo huyo.
Siku moja tukanyosha kidole tukasema tunahamisha hili tangazo, tunafuta mahali hapa. Maana alikuwa amekaa, unaanza kufikia lile tangazo ndio unaingia kanisani. Tukasema tunalihamisha katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, tunamng'oa aondoke. Kama hakuondoka, kubali kubadilika. Kesho yake tulivyoamka lile tambaa halipo.
Amen.
Ndio maana tunakwambia huyu tuliyembeba, huyu tuliye naye, ndio maana tunasema vifua mbele mchana, kwamba peupe, mchawi asije akafanya fujo, asije akasubutu akasema yule mwanamke alikuwa anasema nini. Taka nikwambie, unaniona ni mwanamke, lakini ndani yuko mwanaume, yeye aliyeshinda kifo na mauti. Waliyemkamata wakamtemea mate, wakamfunga, wakamtundika msalabani, wakamshusha kaburini, wakajua imeisha. Siku ya tatu mwanaume kainuka yu hai.
Yee!
Mwanaume kainuka yu hai.
Yu hai. Piga, piga, piga.
Mwanaume kainuka yu hai. Mwanaume kainuka yu hai. Huyo ndiye tuliye naye, hatuna mashaka.
Yes.
Hatuna mashaka.
Hatuna mashaka.
Tunaye mwanaume mwenye nguvu, yeye anayebadilisha. Mama, nakwambia jioni ya leo, kama iko taabu ili kutaabisha miaka ya kutosha, umeugua muda wa kutosha, umetaabika muda wa kutosha, umeibiwa kuku zako muda wa kutosha, yatosha.
Ndio.
Jioni ya leo ninamsema Yesu, taka uje nikwambie habari za huyu mwanaume.
Yatosha.
Yeye akiingia ndani ya moyo wako anabadilisha kila kitu, anabadilisha mazingira, anabadilisha sura, anabadilisha afya, anabadilisha kila kitu, anabadilisha watoto wako, anabadilisha mme wako, anabadilisha mke wako. Huyu Yesu niliyemleta ni Yesu wa uzima. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu niliyemnena, Yesu naye mnena ni mzuri, ni mzuri. Ndio maana naona na sisi wenyewe unavyotuona tuko salama, unavyotuona tu wazuri.
Tena wazuri.
Ukiona vijana wala usiwatazame, wana Yesu.
Kabisa.
Na ukiona hao wadada na wenyewe wana Yesu.
Ndio.
Hutawakuta kilabuni, Utawakuta kwenye vichaka mahali pa giza giza. Njoo utawakuta kanisani mchana wanaimba kama wanavyoimba hapa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuliye naye ni Yesu asiyebadilika. Ndio maana tumeona kwa nini watu wa Dar es Salaam wasikie tu habari za Yesu. Hebu tumbebe Yesu, tumpeleke katika